Chama cha ACT kimeanza uchaguzi wa ndani ngazi ya mchakato wa uchaguzi wa ndani ngazi ya taifa, na mchakato wetu ulianza tarehe 27 Januari na utaisha tarehe 26 Februari. Chama cha ACT kinaendelea kuwahimiza wanachama wake, vijana, wanawake na wazee wote waendelee kuja kuchukua fomu na kuwania nafasi mbalimbali za uongozi kama tulivyotangaza hapo awali. Leo tumepata mtiania mmoja ambaye amekuja kuchukua fomu hapa makao makuu. Karibu.
Asante. Habarini za leo. Naomba kuchukua nafasi hii kwa heshima kabisa kumshukuru Katibu Mkuu wa chama, kamati ya uchaguzi na kamati ya uenezi ya chama kwa kunikabidhi fomu ya kugombea nafasi ya uongozi ngazi ya taifa. Nichukue nafasi hii kuwataarifu wanachama wote wa ACT Wazalendo nchini Tanzania na walioko nje ya Tanzania kuwa mimi Yeremia Kulwa Maganja nimechukua fomu ya kugombea uwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo ngazi ya taifa. Asanteni sana.
Labda tufahamu kwa nini umeamua kuchukua hiyo nafasi, kugombea nafasi ya uwenyekiti kwa ujumla.
Asante. Hekima inaniongoza nijue nini cha kusema wapi na wakati gani. Miongozo ya chama changu hairuhusu kusema hilo wakati huu. Utakapofika wakati wa campaign tutawakaribisha na mtajua ni kwa nini nilichukua fomu na kuamua kugombea nafasi ya mwenyekiti wa chama ngazi ya taifa.
Lakini tunafahamu kwamba ulishakuwa mwenyekiti kwa mara ya kwanza, lakini hii sasa hivi unakwenda kufanya uchaguzi tena, unagombea pia tena nafasi ya uwenyekiti. Na nafasi yako juzi tumeona tayari kuna kiongozi ambaye amejitokeza naye anaitaka tena nafasi hiyo hiyo ya kwako wewe. Huoni hii ni challenge kubwa kwako?
Hapana, chama cha ACT Wazalendo ni chama ambacho kinafuata demokrasia. Kina wigo mpana wa demokrasia ndani ya chama na kila mwanachama ana haki ya kugombea nafasi yoyote ndani ya chama. Kwa hiyo mimi nichukue nafasi hii kuwaomba wanachama wa ACT Wazalendo, vijana, wanawake, wazee, wachukue fomu kugombea nafasi yeyote ile.
Na umejipangaje sasa, kwa sababu tayari ulishakuwa kiongozi katika nafasi hiyo hiyo na sasa hivi unakwenda kugombea tena nafasi hiyo hiyo kwa mara nyingine? Labda huenda labda uliona mapungufu na ndio maana tena unarudi tena kuitaka tena hiyo nafasi.
Kama nilivyosema awali, uzoefu unanielekeza na hekima inanisukuma.
Nisijibu hilo. Utakapofika wakati nitasema. Na chama changu kina utaratibu mzuri katika miongozo yake wa kukuongoza useme nini wakati gani.
Hujajisikia vibaya sasa kwa Maalim kiongozi mkubwa kuja kwenye chama juzi kati tuna amekuja tena na yeye katika nafasi hiyo hiyo ambayo wewe ulikuwepo, na yeye amejitokeza sasa kuiwania hiyo nafasi ya kwako? Huoni labda huenda labda amegundua labda kuna madhaifu yoyote ambayo labda ulikuwa nayo na ndio maana na yeye amejitokeza kutaka hiyo nafasi ya kwako?
Hapana, nisingependa kuongelea masuala ya mgombea aliyekuja kutia nia kama mimi nilivyokuja kutia nia. Hayo atayaongea yeye. Mimi naongea ya kwangu leo, na ujumbe wangu kwa wanachama wote wa ACT Wazalendo na umma ni kwamba nimekuja kuchukua fomu kwa ajili ya kugombea nafasi ya uongozi, na nafasi ninayogombea ni wenyekiti wa chama ngazi ya taifa.
Kama mwenyekiti, tunafahamu kipindi cha uchaguzi huwa inatokea migogoro mbalimbali na tumeshuhudia katika vyama tofauti ambavyo vya kisiasa Tanzania. Kipindi cha uchaguzi tumeshuhudia kwamba migogoro ikitokea hata fulani hivi na hivi. Kama mwenyekiti ya sasa hivi ambao bado upo na unaendelea kumalizia huu muda wako ambao uliokuwepo, unawasihi nini labda wafuasi wa chama cha ACT Wazalendo na wanachama kwa jumla?
Naomba nijibu kwamba kuna idara ambazo zinashughulika na mambo hayo ndani ya chama, na kwa hiyo wao wanajua la kufanya ili kukifanya chama chetu kiendelee kuwa imara kama kilivyokuwa kabla na sasa.
Shukrani.
Asante. Mambo mengine yote yana muda wake na wakati wake. Hebu tuyaache hayo, muda utafika na yatasemwa kwa ufasaha.
Imetimia si haba miaka 3 kamili. Imetimia si haba miaka 3 kamili. Tuwapongeze pamoja, leo wamefanya hili. Tuwapongeze pamoja wana wa Icon TV jamaa. Daima dawama, daima dawama.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sitashirikisha zaidi.